Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kawaida tunapokutana huwa tunakuja tunasoma neno ili kujua maarifa ya Mungu, ili kujiweka na sisi kupata ufahamu ambao vile ulivyoandikwa katika vitabu kama Baba anavyosema, tuweze kupata maarifa kwa kujisomea wenyewe, ili tufumbuliwe macho tupate kuona, tufumbuliwe masikio tupate kusikia. Amen. Itakuwa ya baraka leo nikija na ili neno kwamba anasema utakufa hakika. Hii tulikuwa tunaambiwa Adamu na Hawa waliambiwa kwamba wakila lile tunda la katikati ni lazima watakufa. Sasa unajiuliza, je, ni kwa nini Adamu na Hawa hawajafa wakati waliambiwa mtakufa? Sasa tukienda tukisoma lile andiko pale ya Mwanzo 2 mstari wake wa 16 linasema hivi. Mwanzo 2 mstari wake wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mmesikia wenyewe katika andiko hili. Sasa kama ile andiko umelisikia hivyo, bado haitoshi. Kwa nini hawajafa? Tukienda pale tunasoma Mwanzo 3:21. Msikiliza na hili. Tukienda Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavisha. Nafikiri umepata kitu. Kwa nini? Tunataka tujue kwa nini hawajafa wakati Mungu alisema watakufa. Na unajua na shetani ni mjanja sana. Unaona swali lake alivyouliza, eti mmeambiwa msile hayo matunda. Yule dada akasema, hapana, tumeambiwa ni tunda hili tu wa mti wa kati ndiyo tusile. Umeona, kumbe shetani aliwatega tu. Shetani akaambia hapana, mmeambiwa, anasema mkila mtakufa. Hamtakufa, bali mtajua mema na mabaya na mtafanana na Mungu. Huyu mwanamke alivyoona nitafanana na Mungu, unaona trick ya nyoka, nitafanana na Mungu, ikabidi yule mwanamke aende kula lile tunda na kumkabidhi mume wake pale Adam. Tunaendelea Mwanzo 3:1. Sikiliza Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote bustanini? Umeona? Lakini kumbe Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi. Unajua ni ngozi gani? Ni ngozi alimchinja mwana kondoo aliye safi ili kuwavisha Adamu na Hawa, akawavisha mavazi ya ngozi, ngozi ya mwana kondoo. Basi pale ndipo waliposafishwa dhambi yake kutokana na yule mwana kondoo, ndiyo maana hawajafa. Amen. Hebu tusikilize ili andiko Waefeso 1 mstari wake wa 4 anasemaje? Tukiangalia pale Waefeso 1 mstari wake wa 4 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Amen. Nafikiri ndugu yangu hapo umepata kitu. Nafikiri hapo naanza kunifahamu. Tukija tukisoma tena Ufunuo 5, no, hiyo hiyo Waefeso, twende Waefeso 1:6, msikilize. Na tukiangalia pale Waefeso 1:6 inasema, na usiwe Utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Amen. Kumbe tukiangalia kwa jicho la undani, kwa akili ya ndani kabisa, kumbe mwana kondoo huyo aondoaye dhambi ya ulimwengu alichinjwa tangu kitambo, tangu ya misingi ya dunia hii kuanza. Kumbe mwanakondoo alishatolewa pale pale katika bustani ya Edeni kusafisha wale wanadamu wa kwanza wasife. Ndio maana alisema hakika mtakufa. Lakini kwa nini hawakufa? Kumbe alichinjwa mwanakondoo iliyo safi pale ili kuondoa ile dhambi. Tusikilize, tusome Ufunuo 5:12 Yohana, Ufunuo wa Yohana. Tukienda kusoma Ufunuo wa Yohana 5 mstari wake wa pili inasema, wakasema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo wa utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Na utukufu ka
Umesikiliza, umeiona eh? Amen. Tuendelee tena, sikiliza tena Ufunuo 13:8 Yohana. Tukienda pale Ufunuo wa Yohana 13:8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Sasa hii ndio sababu iliyofanya wasife, kwamba mwanakondoo alishachinjwa. Kumbe huyu Bwana Yesu alishachinjwa tangu kabla ya misingi ya ulimwengu huu. Twende tukamalizie na hii Yohana mstari wake, Yohana 1 mstari wake wa 29. Isikilize hii, tuifungie na hiyo. Yohana 1 mstari wake wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndugu yangu, asante kwa
Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki na uzidi kupata neema na baraka juu yetu. Amen. Bye bye. Najua mmejifunza neno hapa kwamba kwa nini Adam na Hawa hawajafa wakati Mungu alisema mtakufa hakika.